In religion. He aggressively and publicly criticized the Catholic Church. In fact, in 1988, during John Paul II's address before the European Parliament, he started yelling anti-Catholic remarks before being escorted out. But as years passed, his staunch stance against the Catholic Church began to dwindle, and he actually made a turnaround. In 2007, he joined an agreement with the Catholic-led political party of the outlawed militant Irish Republican Army. Paisley, who suffered from heart problems, died in Belfast.
Tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka wa 1988, tarehe 16 mwezi wa 10 1988, askofu wa kanisa la Free Presbyterian Church, kanisa la Free Presbyterian Church la Ireland, anaitwa Dr. Ian Paisley, alihubiri somo lenye kichwa kisemacho hakuna mtu jasiri wa kumtaja mpinga Kristo. Dr. Ian Paisley katika kanisa lake hili la Free Presbyterian Church mwaka wa 88 mwezi wa 10 tarehe 16 akahubiri somo katika kanisa lake ambalo lilikuwa na kichwa kinasema hakuna mtu, hakuna mtu leo, hakuna mtu jasiri wa kumtaja mpinga Kristo. Pointi yake ilikuwa ni kwamba Wakristo wengi wameacha maandiko matakatifu na sasa wanapata uoga. Askofu Ian Paisley ni mtumishi wa Mungu mwenye msimamo usiotetereka huko Ulaya. Amekamatwa mara kadhaa mjini Vatican, makao makuu ya kanisa la Katoliki. Amekamatwa mara kadhaa mjini Vatican akiwa anagawa Biblia kwa watu. Ian Paisley ameshapigwa na kufungwa mara kadhaa huko Ireland na Uingereza kwa sababu ya kusema kwamba Papa au kanisa la Katoliki ndilo mpinga Kristo. Alipogundua kwamba kanisa aliloliita mpinga Kristo lilikuwa linatumia sana serikali na siasa kuendeleza mambo yake, Dr. Ian Paisley aliamua kujiunga kwenye siasa na akawa mbunge maarufu sana wa Ireland na kwenye bunge la Uingereza, bunge la Ulaya. Mwaka wa 1988 askofu huyu wa kanisa la Free Presbyterian Church Dr. Ian Paisley mwaka 1988 alipigwa na kuumizwa na wabunge wenzake wa bunge la Ulaya alipokatisha hotuba ya Papa Yohana Paulo wa Pili. Maana wakati huo Papa Yohana Paulo wa Pili alikuwa ameenda kuhutubia bunge la Ulaya. Na kwa sababu Dr. Ian Paisley, askofu huyu wa Presbyterian Church, alikuwa ni mmojawapo wa wabunge, alipoanza tu, aliposimama Papa Yohana Paulo wa Pili kutoa hotuba kwa bunge hilo, askofu huyo alisimama na kuonyesha mabango aliyokuwa ameandaa yaliyokuwa yanasomeka, Papa Yohana wa Pili ni mpinga Kristo. Aliposimama hivyo na mabango yake na kuzungumza ya kwamba ninakukana wewe kwa mtumishi wa Mungu, bali wewe unamwakilisha mpinga Kristo, bunge liliwaka moto. Watu walimgeukia, wakamrushia vitabu, wakampiga. Mwaka wa 1989, Mwaka 1989 Dr. Ian Paisley alikataa kuhudhuria chakula cha mchana alichokaribishwa na Mprotestant maarufu sana duniani aitwaye Dr. Billy Graham kutoka kanisa la Southern Baptist. Akakataa kuhudhuria. Kumbuka kwamba Ian Paisley ni askofu mkuu wa kanisa hili la Free Presbyterian na ni mtu maarufu sana Uingereza katika mambo ya siasa kule Ireland na Ulaya nzima, kama Mprotestanti mwenye msimamo mkubwa wa kiroho. Kwa hiyo Billy Graham ambaye ni mtu maarufu sana, alipokwenda kule, kwa kawaida akifika mahali anaitisha mkutano wa Protestanti wengine wanaofanya kazi ya kuhubiri neno la Mungu.
Nastaajabia mnyama huyu aliyepanda toka katika bahari. Nastaajabia maumbile yake, ni mnyama mwenye pembe 17.
Alipomkaribisha Dr. Billy Graham, alipomkaribisha Dr. Ian Paisley kwamba ahudhurie kwenye chakula cha mchana wapate nafasi ya mazungumzo kwa kazi ya Mungu, Ian Paisley alikataa kuhudhuria chakula kile na akamwambia waziwazi Billy Graham ya kwamba hapo zamani wewe Billy Graham ulisimama kama mtu wa Mungu ukihubiri injili ya kweli ulimwenguni, lakini sasa ninakukana na kukukataa, na kwamba mimi sina ushirikiano na wale wanaoikana imani kwa kujikombakomba kwa kanisa Katoliki.
Nastaajabia hiyo sura yake, ni mchanganyiko wa wanyama watatu. Nastaajabia yale maneno ya makufuru kutoka kinywani mwake, uwezo wake na kiti cha enzi wamepewa na yule joka. Dunia yote
Baada ya kuwa ni mtu mwenye umri sana na uongozi wa kanisa lake la Free Presbyterian Church, na ana taasisi inayotoa elimu ya Kiprotestanti ya Ulaya.
ikamstajabia na kumsujudu mnyama huyu. Kafunua kinywa chake kumtukana Mungu wetu.
Kwa Kiingereza taasisi yake inaitwa European Institute of Protestant Studies. European Institute of Protestant Studies.
Ndugu nawe dada, upande gani?
Ameamua kuanzisha taasisi ambayo itawaelimisha watu historia ya Kiprotestanti ambayo Waprotestanti wengine wameikana na kuiacha sasa.
Usije yumba kama popo. Ndugu nawe dada, upande gani wewe?
Rafiki zangu,
Usije yumba yumba kama popo.
swali kwetu ni kwamba je, msimamo wa Askofu Dr.
Mnyama huyu kumbe ni ufalume ulioitetemesha dunia yote.
Ian Paisley kwamba kanisa Katoliki la Roma au ofisi ya Papa ndiyo mpinga Kristo, je, msimamo wa askofu huyu uko sawa?
Bahari hiyo ni mataifa, ni makabila na lugha za wanadamu.
Kama msimamo wake ni sawa, mbona Dr. Ian Paisley anaonekana kuwa kituko kwa maaskofu wenzake wa Kiprotestanti na anaendesha vita vya peke yake?
Mchanganyiko ya sura zake yanaonyesha hila za moyo wake.
Au
Pembe zake ni wafalme 10 na vichwa vyake ni milima 7.
askofu huyu amepotoka au hajui atendalo? Hilo ndilo swali letu.
Ametawala kwa nguvu zake bila kujali uwepo wa Mungu.
Rafiki zangu, nilipochunguza jambo hili nimegundua kitu cha kushangaza sana. Kitu chenyewe cha kushangaza ni hiki, kwamba wazo hili la kwamba mpinga Kristo ni mfumo wa Ukatoliki au upapa halikuanzishwa na Dr.
Ndugu nawe dada, upande gani? Usije yumba kama popo.
Ian Paisley,
Ndugu nawe dada, upande gani wewe?
bali lilianzishwa na Wakatoliki wenyewe.
Usije yumba yumba kama popo.
Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Amewanywesha mataifa yote mvinyo ya mafundisho ya uongo, na watu wa Mungu wengi nao wamenaswa kwa mapokeo ya mafundisho yake.
Papa Francis ameunga mkono sheria za mahusiano ya jinsia moja, kitendo ambacho wanaharakati wa madhehebu ya Kikatoliki wanadai kuwa ni maoni ya wazi ambayo hayajawahi kuzungumziwa kuhusu jambo hilo. Katika kipindi kipya cha televisheni, Papa amesema wapenzi wa jinsia moja wana haki ya kuwa kwenye familia. Kabla ya kuwa papa, aliunga mkono muungano wa kiserikali wa wapenzi wa jinsia moja, lakini aliendelea kutokubaliana na ndoa za jinsia moja.
Ameangusha kweli wa Mungu chini na kuyakuza mafundisho ya uongo. Amebadili majira na sheria, kuwapoteza watu wa Mungu. Ameondoa sikukuu za Bwana Mungu, kaweka zake za kujitukuza. Ameifuta sabato ya uumbaji wake, katunga yake Dominika.
Onyesha wakati umefika, jeraha lake la mauti limepona. Agizo kwa dunia limekwisha tolewa, sanamu yake itengenezwe, ikishatiwa pumzi, sanamu itanena kuwatesa.
Twamgoja Mwokozi Yesu, anakuja upesi, anakuja na mwaliko wa malaika wengi. Kila jicho litamuona ashukapo mawinguni. Tutaimba hosana tukimshangilia Yesu. Tutamlaki juu mawinguni, anakuja kama mfalme. Tutapewa miili mipya, tufanane naye. Tutamlaki juu mawinguni, anakuja kama mfalme. Tutapewa miili mipya, tufanane naye. Kila kitu kitatikiswa siku ile ajapo, bahari na milima vitakimbia mbele za uso wake. Je, wewe utakuwa kwenye kundi gani siku ile? Ungana na kundi hili linalomngoja Mwokozi. Tutamlaki juu mawinguni, anakuja kama mfalme. Tutapewa miili mipya, tufanane naye. Tutamlaki juu mawinguni, anakuja kama mfalme. Tutapewa miili mipya, tufanane naye.
Ninapaza sauti kuu kuambia ulimwengu, o yeye ajaye siyo mbali,
Tutamwona wazi, dalili zote zinaonesha yu karibu mlangoni. Atamlipa kila mmoja sawa na matendo yake.
Hakika
Tutamlaki juu mawinguni, anakuja kama mfalme. Tutapewa miili mipya,